Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Malizia good luck. Ninyi wachambuzi mmekuwa mara zote kama mmefanikiwa kupewa ama kukirimiwa jicho la tatu la kutazama mambo alafu na kuyapembua kwa mapana zaidi, kwa namna ambavyo unafuatilia siasa za nchini mwetu hapa Tanzania na mienendo mbalimbali ya viongozi na kwa asili yetu wa Tanzania unavyotufahamu, kwa sababu bado tuko katika nchi za awamu tunaita awamu ya tatu, tunatumia Kiswahili gani kile?
Dunia ya tatu.
Dunia ya tatu, ambayo bado tunapambana ili kupata maendeleo kwa ujumla wake kama taifa. Unadhani sasa tunapoelekea uchaguzi mkuu tunahitaji viongozi wa namna gani haswa, tukianzia ngazi ya urais tuje wabunge na madiwani, kwa sababu hawa wote wapo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi?
Kwa ukitazama kwamba viongozi tunaohitaji, kwa sababu kwa nafasi kama urais ni nafasi nyeti sana, ndio nafasi ambayo inatoa mwelekeo wa nchi na pia ni nafasi ambayo inahitaji kuwa na kiongozi ambaye ni thabiti na kweli na moyo wa dhati wa kuweza kuwatumikia wananchi wake, kwa sababu ukiwa na kiongozi wa juu ambaye ni dhaifu ama ambaye hana dhamana ya kuwatumikia wananchi wake, maanake hamwezi kupata maendeleo na ni rahisi pia kuweza kutumika, kwa sababu lazima tutambue wazi kwamba hata ambao tunawaita wakoloni ambao walitawala ni kweli waliondoka Afrika, lakini hawakuiacha Afrika mioyoni mwao na bado wako na Afrika, na ndio maana unaweza ukaona pia bado wanaendelea kurudi Afrika kwa njia za kuita mashirikiano. Ndio maana unakuta kwa mfano utasikia kuna China Africa, Sweden, Scandinavia Africa, na hivyo kwamba bado wanahitaji Afrika hususan rasilimali zake, na hakuna namna wao pia watakuwa na moyo wa radhi kuacha kwamba Afrika iweze kujitegemea kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie mtu tunayemchagua, je, ana msimamo, hataweza kununulika, na je, ni kweli anataka kusogeza kwenye maendeleo, na vile ambavyo sisi kama wananchi tunahisi ya kwamba ni vipaumbele vyetu, je, ana uwezo wa kuvifanyia kazi? Kwa sababu kama taifa tuna vipaumbele vyetu, tunaona kuna changamoto bado zipo, ingawaje zingine zinaendelea kutatuliwa, lakini je, anayekuja anaweza kutatua hizo changamoto za msingi? Na pia tunavyokuja kwenye ngazi ya ubunge ambayo ni ngazi muhimu sana, kwa sababu lazima tujue katiba ipo kutoa mwongozo tu wa namna gani sheria zinatakiwa zitungwe na mihimili madaraka yake yakoje, lakini kinachoendesha shughuli za kila siku za nchi ni sheria ambazo hizi sheria huwa zinapitiwa na kupitishwa na bunge. Sasa ni lazima tuchague wabunge ambao tunaamini wana weledi wa kuweza kuisaidia serikali kuweza kupambanua hii miswada ya sheria, kuweza kupambanua pia miongozo na kanuni mbalimbali, kwa sababu ukiwa na wabunge ambao hawawezi kupambanua, ingawaje katiba inasema kwamba mbunge ajue kusoma tu na kuandika, lakini miswada mingi ya sheria inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa akiwa tu anajua kusoma na kuandika, lakini hawezi kutafakari ya kwamba zile sheria ambazo wanazipitisha ama vipengele vya sheria vinaweza kuwa na athari gani ama vinawezaje kuisaidia nchi katika maendeleo, maanake hatuwezi kupata maendeleo. Tutakuwa na sheria aidha hazifai ama tutakuwa na sheria ambazo zinatufaa, lakini hatuna miongozo ambayo inafaa. Na pia kwa sababu kazi nyingine kubwa ya bunge ni kuisimamia serikali na kuishauri serikali katika mipango ya maendeleo na namna inavyokwenda. Kwa hiyo lazima kuwe na mbunge ambaye kweli anafahamu kabisa ya kwamba matatizo ya wananchi yakoje na vipaumbele gani wananchi wanahitaji, na ambaye anaweza kusimama kwa niaba ya wananchi ya kwamba akasema hiki hapana, tunaona hakina manufaa kwa wananchi, ama hiki kina manufaa ya wananchi, bila kuangalia kwamba kuna msukumo gani kutoka nje, kwa sababu imekuwa mara kadhaa ni kawaida ya wabunge zaidi kuangalia wanapataje umaarufu wa kisiasa, lakini si kuangalia kwamba kile wanachokifanya kinawasaidiaje wananchi. Kwa hiyo lazima tutazame, tuwe na wawakilishi ambao wana taswira hiyo ya kwenda kufanya mambo ama kufanya maamuzi ambayo yataisaidia taifa na atawasaidia wananchi na kuweza kujua nafasi yao katika kutunga sheria na kutunga miswada, kwa sababu kama tukiwa na wabunge ambao ni thabiti, wanaelewa, wanaweza kuchanganua hii miswada ya sheria, hatutokuwa na yale manunguniko ambayo wakati fulani sheria zinapitishwa, lakini unakuta wanasema kwamba labda sheria hii ni kandamizi, labda sheria hii inakiuka mambo kadha wa kadha. Maanake itakuwa yote yameshajadiliwa na wabunge kabla ya kuruhusu vipengele vya sheria kuweza kupita, na kwa sababu pia hata mabadiliko ya sheria yanategemea miswada binafsi ambayo inapelekwa na wabunge. Kwa hiyo lazima tuwe na wabunge ambao wana weledi na ambao wanaweza kuwasaidia wananchi kuweza kuzungumzia mambo yao kwenye bunge. Lakini pia wabunge hawa ni kiungo kati yao, kati ya wananchi pia na serikali za mitaa ambazo ndio sehemu kubwa zinazoendesha shughuli za kila siku.
Za wananchi, kwa sababu unaweza kuona kwa mfano kama sekta ya afya, sekta ya elimu na baadhi ya sekta za miundombinu ziko chini ya serikali za mitaa, na hizi serikali za mitaa kupitia wakurugenzi zinasimamiwa na wabunge na mabaraza madiwani, na mbunge pia anakuwa na nafasi pia kuingia kwenye baraza la madiwani. Hivyo hivyo unaona kwamba kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana, lazima tuangalie mtu ambaye ana weledi, anafahamu matatizo ya wananchi, hata ile sehemu anayotoka, kwa sababu kwenye jimbo ama halmashauri anayotoka mbunge, yeye ndo anakuwa kiongozi, anakuwa wakilishi wa wananchi na anakuwa muhimili kati ya serikali ya mitaa na serikali kuu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu hizi mamlaka mbili zinajitegemea, kwamba kuna mamlaka ya serikali kuu na mamlaka ya serikali za mitaa na haziingiliani kiutendaji. Kwa hiyo unaona kwamba ni mtu ambaye anaunganisha mihimili miwili mikubwa ya serikali, kwamba serikali ya mitaa na serikali kuu. Kwa hiyo lazima tuwe na mtu ambaye anafahamu pia nafasi na namna gani ufanyaji kazi na namna gani anaweza kurahisisha hii mihimili miwili katika kufanya kazi. Na pia hivyo hata kwenye ngazi za udiwani lazima tuangalie watu ambao kweli wana maono na wana dhamira ya kuwahamasisha wananchi kuweza kushiriki shughuli zao za maendeleo na kutatua zile kero za msingi za wananchi pasipo kuangalia zaidi katika kujitengenezea umaarufu wa kisiasa. Kwa hiyo ni wananchi lazima walitazame hilo na watazame.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.